A net into the lake.
Akamwona Simoni Petro na nduguye Andrea wakitupa jarife baharini, maana walikuwa ni wavuvi.
For they were fishermen. Jesus said, "Come, follow me."
Hey, Yesu akasema njoo mnifuate.
And tonight Jesus tells you,
Jioni ya leo Yesu anakuambia wewe, njoo unifuate, njoo unifuate,
"Come, follow me. Come, follow me. And I will make you
nami nitakufanya,
fishers of men."
nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
And they left everything and they followed Jesus.
Wakaacha kila kitu wakamfuata Yesu.
Oh, I've not even gone through reading the text and I am on fire.
Hata sijamaliza kusoma andiko, nasikia moto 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 ndani yangu.
The devil is in trouble tonight.
Naomba niwaambie, shetani yuko matatani sana leo. Mikono weka juu namna hii tuonane vizuri.
Tonight we will snap people out of the devil's claws.
Naomba niwaambie leo tutawanyofoa watu kwenye mashimo ya shetani.
Tonight we will make street boys fishers of men.
Leo tunawachukua machokoraa kuwa wavuvi wa watu.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa weke mikono yote miwili juu, wapunge kwa Yesu namna hii.
Jesus said, "Come follow me."
Yesu anasema njoo nifuate.
And then he said, "I will make you."
Kisha anasema Kumbe kazi ya kufanya ni yake, atakufanya.
You see, listen carefully now.
Sikiliza kwa makini sasa.
Jesus doesn't call you for what you are now.
Yesu hakuiti kwa vile ulivyo leo.
He calls you for what he is going to make of you.
Yesu anakuita ili aje akufanye anavyotaka yeye uwe.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa weka mikono yote miwili juu kabisa namna hii.
If you are broken pieces, the potter maker is here.
Kama wewe ni vipande vilivyovunjika, natangaza mwanaume mmoja mfinyanzi yuko hapa.
He will do more than repair you.
Naomba ni kwa hey, atafanya zaidi ya kukurekebisha.
He will do a brand new pot out of you.
Atakutengeneza chombo kipya ndani yako.
If you feel you are nothing,
Kama unadhani wewe huna kitu ufai,
when you follow Jesus, he will make you.
ukimfuata Yesu atakutengeneza.
Can everybody wave it?
Wanaonielewa nyanyua mikono miwili yote miwili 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 namna hiyo.
I'm going to tell you a story from my childhood.
Ngoja niwapeni habari kidogo toka kwenye maisha yangu ya utotoni.
How many of you want me to tell you a story?
Nani angependa asikie story yangu ya zamani?
Can you say, please, Johannes?
Hebu niambie, sema tafadhali Yohanes. Sema tena.
I can't hear you.
Siwasikii, sema tafadhali Yohanes.
All right, okay, sawa, sawa.
Hapo safi safi safi.
Listen, when I was a little boy,
Sikiliza kidogo. Nilipokuwa mvulana mdogo,
there was a time when the police was chasing my father.
babangu si unajua alikuwa jambazi, alikuwa anakimbizwa na polisi siku moja.
And my father kidnapped me,
Baba akanikaba mimi, akanidaka.
and we were in the car maybe for 30 hours.
Kwa hiyo akaniteka, tukaendesha gari kwa zaidi ya masaa 30.
He was running from the police.
Alikuwa anawakimbia askari polisi.
And then he slept at the roadside in his front seat.
Akachoka, akapaki gari pembeni, akalala kwenye steering ya gari.
And I was 6 or 7.
Mimi nilikuwa na miaka kati ya 6 na 7.
And I crawled up in the seat next to him.
Na mimi nikawa nimejifuta, nikasogea karibu naye.
And I woke my father up.
Nikamnyanyua, nikamwambia baba amka wewe.
And this morning my father told me a story.
Siku hiyo alfajiri baba akanisimulia hadithi hii.
My father was not a very religious man.
Babangu alikuwa sio mtu wa dini kabisa.
But I always believed this story was from the Bible.
Lakini kwa namna alivyonisimulia niliamini story ile ni ya Biblia.
Then I became a believer, and I've been searching all the 66 books of the Bible, but I have not been able to find the story.
Nilipokuja kuokoka nikaanza kuitafuta hiyo story kwenye vitabu vyote 66 vya Biblia, sikuiona.
But it was so beautiful, I thought it must be from the Bible.
Lakini story ile ilikuwa inapendeza kama vile ya kwenye maandiko hivi.
How many of you would like to hear this story today?
Wanaotaka wasikie hiyo story wainue mikono yao juu ni waone namna hii.
All right.
Sikiliza sasa.
So my father said that when God created the world,
Baba akaniambia, Mungu alipoumba ulimwengu
he made everyone he created within the capacity and able to worship him and say thank you.
alikifanya kila kiumbe, alikiwezesha kila kiumbe na kukipa namna ya kusema asante, si ndio?
All right? So he created the different animals.
Akawaumba wanyama mbalimbali.
And this is what the cow said when they were created.
Sasa ng'ombe huwa wanasema asante namna hii. Sikia hiyo kitu,
Listen to the cow saying asante.
sikiliza kwa ng'ombe anavyoabudu.
How many of you heard the cow say asante?
Wangapi wamesikia sauti ya ng'ombe ikisema asante?
He was worshiping God in his own way.
Hapo ndio anaabudu na yeye katika njia yake ya kipekee.
Then God created the rooster and the chickens,
Kisha Mungu akatengeneza jogoo la kuku na vikuku vidogodogo vya kike,
and they pray very early in the morning.
na vyenyewe vinaomba alfajiri sana.
This is what they say when they say thank you.
Hiyo ndio asante yake hiyo.